Asante sana watu wa Nandi, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Yangu ni machache sana. Kwanza nimetumwa na watu ya Bungoma kuambia rais wetu kwamba sisi watu ya Bungoma tuko na imani na wanaume na wanawake ambao wameweka pamoja ili kukusaidia kubadilisha uchumi wa Kenya hii, na nafikiria wakati historia itaandikwa hapa Kenya jinsi ulivyokarabati uchumi yetu, kanisa hitapatiwa tu nafasi katika footnote, lakini itakuwa na chapter nzima, kwa sababu kanisa imekuwa katikati ya uongozi yako, na nikuambie ya kwamba zawadi kubwa ambayo umepatia kanisa ni msimamo wako dhidi ya wale watu ambao wanafikiria ati mwanaume ataoa mwanaume mwenzako. That is the best gift that we have given to the church of this country. Na niseme rais, unajua kawaida yetu sisi kama vile tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na katika mila na desturi yetu ya Afrika tumeumbwa ili ukiwa mwanaume unaoa mwanamke, hata kama umeketi kwa gari na mmefinyana, kama jirani yako ni mwanaume anakufinya, unamwambia, "Kimani Ichung'wah, bana, songa mbali, unanifinya kabisa sana hapa." Lakini kama ni mama anakufinya akikulalia, hata wewe unasahau pia umemlalia na safari inaendelea. Hivyo ndio tumeumbwa katika nchi yetu hii ya Afrika. Na rais, kama kuna wale vichwa ngumu ambao watagaidi amri yako na waoane wanaume kwa wanaume, watafutie sehemu wafungwe kwa rumu, wakae hapo mpaka vile mmoja wao atapata mimba, ndio wafungulie waende nyumbani kwao. Nafikiri hiyo lazima tuseme hapa kwenda mbele. Ya mwisho, rais, unajua wakati mimi naketi na nasikia watu wanasema ati watakuondoa kwenye kiti, wakati tulikuwa tunafanya campaign ya kukutafutia kura, sisi viongozi ambao tulisimama na wewe hatungetoka kwa nyumba kukuja kukufanyia campaign bila koti ya baridi kwa gari ya kwenda kwa seli ya baridi na pia elfu kama 500 hivi ya cash bail, sababu tulikuwa tunashikwa every time. Saa hii tukielekea huko mbele, we don't have to carry a jacket, we don't have to carry money for bail. Nao utashindwa namna gani katika imama ya kwenda mbele? Biblia, it has got a whole chapter on how God will deal with the sinners. Our constitution has got a whole chapter on how to deal with the criminals. Those sinners who engage in criminal activities, who engage in sins, they should not distract you. Focus on the delivery of your agenda to the Kenyans. The Constitution and the Bible provides a mechanism on how this country will deal with them going forward. Kwa hayo mengi na machache, Mungu akubariki sana.